Tumezungumza na Gabriel Yamumba, huyu ni mwandishi wa habari ambaye yuko pale Goma, na hasa tulitaka kujua kwa nini hata baada ya muda mrefu MONUSCO kuwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo hii wamefanyiwa vurugu.
Kwa sasa navyozungumza, risasi zinapigwa moja kwa moja katika mji wa Goma, maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo waandamanaji walienda wakavamia kituo moja cha MONUSCO na kukapelekea mmoja mwandamanaji kupoteza maisha, kwa maana risasi zinapigwa nyingi sana, na hadi kwa sasa tungali tunasubiri tuangalie idadi ya maafa itakuwa namna gani, lakini upande wa mida za mchana hivyo.
Sawa. Yamumba, tueleze sababu kubwa hasa ya wao kuambiwa hawatimizi kilichowaleta hapo Kongo ni kipi?
Naam,
Nini ambacho hakitimizwi na hawa askari wa MONUSCO?
watu wengine wanasema kuwa huenda MONUSCO inahusika kushirikiana pamoja na vikundi ambavyo vinamiliki silaha kinyume na sheria. Sasa kwa maana wao wapo Kongo DRC na masuala ya mauaji huwa yanaendelea kutekelezwa na vikundi vyenye kumiliki silaha, na ndiyo maana hata pia wakuu viongozi wa serikali nao pia kuna baadhi ya wengine ambao kwa mfano huyo mkuu wa seneta Bahati Lukwebo ambaye wiki iliyopita alijaribu kutoa hotuba yake hapa mjini Goma kusema kuwa ni lazima MONUSCO ifunge virago na iende, kwa maana hawaoni umuhimu wa kazi zao. Kwa hiyo ni kusema kuwa MONUSCO nchini Kongo inadhaniwa kuwa kama inashirikiana pamoja na vikundi vyenye kumiliki silaha kwa maana hawana chochote ambacho wanachokifanya.
Kuna maelezo kwamba Kasim Diane, huyu ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye yuko hapo na ametoa maelezo baada ya vurugu za leo. Ni nini unaweza ukatudokeza amesema kutokana na kadhia hii?
Yeye anakanusha tu kusema kuwa MONUSCO haihusiki katika masuala ya kushirikiana pamoja na vikundi ambavyo vinamiliki silaha, maana wao malengo iliyowaleta tu hapa nchini Kongo ni kulinda usalama wa raia na masuala mengine, lakini jambo ambalo huwa viongozi wa serikali, mashirika ya kutetea mashirika ya kiraia nao pia wanasema kumbe hawaone umuhimu wowote. Kwa hiyo ni tatizo ambayo inatokea pale, ndio maana hata pia ukiangalia wafanyasiasa wa Kongo DRC, baadhi ya walio wengi hawataki MONUSCO kubaki tena nchini Kongo.
Rais wa Senate ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Modeste Bahati Lukwebo ametoa tamko Julai 15, siku kama 10 zilizopita, kwamba MONUSCO lazima ifunge virago na kuondoka, na umedokeza hapo. Hii ni kauli ya serikali ya pamoja ya bunge, Senate na bunge la kawaida pamoja na serikali, au ni ya Senate peke yake tu?
Naam, kwa uchunguzi inaonekana ni mtazamo wake tu jinsi alivyofanya hotuba yake hapa mjini Goma. Hata pia sio hata yeye, kuna mmoja pia ambaye ni nabii wa kanisa la Mwili Makimbilio hapa nchini Kongo ambaye ni maarufu sana Mulindo Ajili, naye pia mara kadhaa ukikuta waga anazungumzia kuhusu MONUSCO isibaki hapa nchini Kongo, kwa maana inatuhumiwa kuwa kama inashiriki pamoja na vikundi vyenye kumiliki silaha hapa nchini Kongo, kwa maana hawaoni umuhimu wowote wa MONUSCO kubaki hapa nchini Kongo.
Ni nini kimesemwa na serikali baada ya vurugu hizi?
Hadi kwa sasa serikali kwanza leo ndo kumezungumzwa kuwa kunaandaliwa kikao kimefanyika hadi kwa sasa mjini Kinshasa ili kutafuta ufumbuzi wa masuala ya usalama katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana tunasubiri huenda kunaweza kuwa kukapatikana ufumbuzi zaidi kuhusu swala la usalama mashariki mwa Kongo na Kongo yote nzima.
Kwa ujumla sasa tuambie hali ya Kongo hiyo Goma yote mpaka Bunagana kule kaskazini, hali iko namna gani katika siku hizi mbili tatu za kiusalama?
Shughuli za biashara zilisimama maeneo tofauti tofauti, kwa maana Goma ina mitaa mbili tu, Karisimbi na mtaa wa Goma. Kwa hiyo shughuli za biashara mjini kati ilisimamishwa kutokana na risasi ambazo zilipigwa sana sana zaidi. Kwa hiyo kulionekana hali ya wasiwasi kidogo.